Maji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Ahmed Ally katema nyongo, kawaacha watu hawaelewi kwamba waende wasiende, lakini tarehe 25 iko pale pale. Uchaguzi wa TFF na wenyewe umepamba moto. Msemaji, vipi, tuanzie wapi?
Mama kwanza kokote tu.
Au sio? Msemaji wenu mmemuona, lakini hicho kiposti.
Nimemuona sababu anafuata ratiba ya bodi ya ligi ilivyosema. Ligi ilivyosema mwaka jana maandalizi ngao jamii tarehe 22 mwezi wa 6 Juni siku ya Jumapili ndio ligi inakwisha. Ndio maana Ahmed Ally anafuata ratiba ya bodi ya ligi ya msimu ulioisha.
Lakini kuna dharura huwa zinatokea katikati ya msimu ndo kama hizi.
Ama dharura kasababisha nani?
Si nyie wenyewe Simba na Yanga.
Sio Simba. Sio Simba. Simba yumo mgogoro huo. Dharura akusababisha Simba, walisababisha watu wauni tarehe 8 mpaka kupita mpaka saa hizi. Sio Simba sababisha. Simba anafuata kanuni bana. Simba anafuata kanuni. Sababu kama ni dharura lazima waambiwe. Sababu bodi ya ligi kapanga tarehe 15, hii tarehe nyingine kapanga nani?
Lakini hapo inavyoonekana ni kama sasa afisa habari anapingana na maamuzi ya bodi ya ligi kwa kutumia tunasema mgomo baridi, kwa sababu bodi ya ligi wametangaza kuna mechi yenu ya mtani Simba, I mean Yanga na Simba, ile ambayo ilileta mtafaruku ambao ulitokea. Bodi ya ligi wakasema itapigwa tarehe 25 siku ya Jumatano ya wiki ijayo. I mean wiki inaanzia kesho kutwa Jumatatu. Vipi aseme mkutane Jumapili ya kesho mkaagane KMC dhidi ya Kagera?
Ndio maana kwamba hivi mimi narudia. Juzi Ijumaa inaisha pale Chamwino alikuwa bodi ya ligi Mguto au Kasongo au Karia. Hajakuwepo. Wene mpira hao hajakuwepo. Wene mpira wanapanga tarehe 15. Wene mpira bodi ya ligi na TFF. Sasa hivi juzi wacheza mechi ya 18, Simba kacheza na Ken Gold. Yanga kacheza na Prison. Msimamizi ile mechi nani?
Bodi ya ligi hao.
Nani? Mwenyekiti yupo?
Mwenyekiti hayupo.
Almas nani sio?
Hayupo.
Kwa yupo nani?
Wamejiuzuru.
Yupo iko nani? Msemaji. Ana nguvu. Mwenye nguvu ni mwenyekiti wa bodi ya ligi na sio bodi ya ligi.
Watu wamesema tumalize kwanza ligi then tutakuja kutafuta viongozi wengine. Ligi kwanza iishe.
Nakwambia hivi, mimi narudia pointi yangu. Ikiwacha wamalizie ligi. Sababu Mguto ili uwe mwenyekiti wa bodi ya ligi, kuna timu yote wanatoka uwe ni mwenyekiti. Sasa Mguto kishamaliza muda wake akiwa Coast, akasema msimu wa ligi tarehe 22 namaliza muda wangu. Wewe kaheshimu bodi ya ligi, wamalizie ligi. Sasa tunakwenda msimamizi wa bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya ligi hayupo, wala sio bodi ya ligi hayupo. Tunakwenda wapi?
Mlipocheza hiyo mechi nyingine mbona mkusema wasimamizi hapo mkacheza?
Kila mtu kazungumza.
Mbona mmecheza hivyo hivyo?
Kila mtu alizungumza. Hii dabi ichezeke. Bingwa anapatikana. Zari anagaa nani?
Ngoja nikuulize na mimi sasa msemaji. Mbona mechi ya Ken Gold mmecheza?
Niliwaambia hivi. Watu wanacheza kitu na watu wakazungumza.
Basi na hii ya tarehe 25 msemaji, chezeni alafu mtazungumza.
Nimekwambia hivi, bodi ya ligi ni chombo cha muhimu sana. Na inaundwa na vilabu 48. Ili ajiuzuru, itisha mkutano. Vilabu 48. Baya jamani wanaachia ngazi. Sasa vilabu hivyo vyote havipo. Wewe unaambia mtu ajiuzuru kwa mtu mmoja binafsi, timu ya Danga Afrika mtu ajiuzuru. Mataka mtu mmoja, iligi mtu mmoja. Iligi sio mtu mmoja, iligi ni watu vilabu 48.
Kwa hiyo tarehe 25 nyinyi hampeleki timu kwa sababu viongozi wamejiuzuru, hakuna wasimamizi wa bodi ya ligi ama kuna kitu kingine?
Mimi sisemi tarehe 5 hatupeki ligi. Tunafuata kalenda ya TFF na bodi ya ligi. Tarehe 22 ndio ligi NBC inakwisha. Tukutane msimu unaofuata. Na Simba ndio maana media anatilika mule. Anafuata ratiba ya bodi ya ligi imesema ligi kuu inaisha tarehe 22 siku ya Jumapili Juni.
Kwa hiyo nyinyi mnafuata bodi ya ligi wanachokizungumza.
Sio ratiba ipanga wao bodi ya ligi. Ukina Mguto na Kasongo.
Na ile bodi ya ligi hao wao tena wakapanga ile ratiba ya tarehe 25.
Nionyeshe nakala bodi ya ligi inaandikwa sio bodi ya ligi katoa nani official ile barua hakuna.
Wameposti lakini kwenye ukurasa wao wa Instagram.
Kuna barua kama ya Simba. Wakaandika barua sio Zubeda, afisa habari sio wa Simba katika barua, lakini hiyo ipo? Haipo. Hamna barua official ya Almasi Kasongo kama mechi ya 25. Watu wanaingilia mchezo tu, mpira wa mguu basi uelewe. Tutaupeleka wapi? Watu wana nembo ile.
Kwa hiyo msemaji, wewe msimamo wako, mnapeleka timu ampeleke
Mimi nafuata kalenda ya bodi ya ligi, ratiba ya bodi ya ligi.
au unafuata maneno ya Ahmed Ally
Mimi nafuata kalenda ya bodi ya ligi, ratiba ya bodi ya ligi. Tarehe 22 ligi inakwisha.
ambako ni kesho sasa hivi?
Ni kesho. Ndio maana Simba njoni KMC tujazane kesho. Ligi inaisha kesho.
Mkaagane.
Tukaagane tukutane Simba Day.
Sasa wale ambao wataenda Benjamin Mkapa 25 tarehe wakiwasubiri nyie,
Nani atasubiri? Viingilio mpaka saizi bado siku 4 viingilio havijatangazwa. Kuna mechi kweli? Kuna mechi.
si wanasubiri mechi zipite hizi za kesho.
Zipite hapo, kuna mechi sasa hivi, kuna mechi. Lazima utangaze watu wajiandae. Mwenye kukopa kula pata shilingi 10,000 20 aende uwanjani. Sababu itakuwa ni siku ya kazi tarehe 25. Ndio maana kama hivi walipaka tarehe ushabugi. Wao kiacha tarehe 15. Sasa hivi yote sipotokea haya.
Kwa hiyo na nyie mmeridhika Yanga sasa wapewe pointi siku hiyo.
Mwacha apewe. Sisi haitumizi, mwacha apewe pointi hizo tatu.
Na nyie mkipokonywa pointi si mnaondoka hata nafasi ya pili yenyewe.
Uondoke wapi? Hatuwezi kuondoka.
Mtabaki pale pale juu.
Nafasi ya pili. Asabi hata nikiwa nafasi ya pili, mimi tiketi ndio kushiriki mchezo kimataifa nayo.
Shirikisho.
Sio shirikisho, Champions League. Champions League nakwenda mimi, hata niche nafasi ya 4 nakwenda mimi.
Simba sasa hivi una alama 73.
Na pointi zangu. Mimi na pointi zangu mimi. Mshaijengea mimi kule kafu. Niko nafasi ya 4 ubora wa kafu. Wao wanakwenda wapi? Hata nikinyang'anya pointi, nibaki na pointi 68. Bado Simba nafasi ya kwenda Champions League Simba nayo. Hata kishika nafasi ya 4, mbaya ya 5, ya 4, Simba anakwenda Champions League. Ana sifa. Sio wengine, wengine sifa wana. Sifa wana. Sifa hawana.
Kwa hiyo huu kimya wa Simba kutoa taarifa yoyote, tunaweza tukasema kwamba tuondoke na msemo wa Ahmed Ally aliozungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Ndio maana kama unaona viongozi wa Simba wote wanakaa kimya, tangia wa hivi Dodoma hakuna mtu anayezungumza chochote. Wanacheza mechi ya juzi wakaisha Tabora, wakarudia na mechi nyingine kesho, kimya. Tukazungumza media jana akiwa kwenye mazoezi ya mwisho ya kuja na mechi ya Kagera kesho. Hitimisho ya ligi ni kesho Jumapili tarehe 22 tukutane KMC, ndio jazane uwanjani. Sasa Amerika kosea nini Amerika? Hajakosea. Sababu kafuata ratiba bodi ya ligi ilivyosema. Wasituyumishe. Si tutoke mpira kulipwa. Tutoke mpira ridhaa. Wao wanataka kuturudisha, ndio maana FIFA wenye mpira wa FIFA wako nchini.
Wanafanya nini nchini?
Chunguza maendeleo ya mpira.
Na nyie na chanzo ni nyie.
Sio sisi.
Nyinyi ndio mmetumatuma message zenu huko.
Sio sisi. Kwani aliyeposti clip ya juzi rais akutana na viongozi wa Simba na Yanga? Si Miki. Kuna Instagram wajiposti wenyewe. Waona kaa sehemu wajifiche. Wajifotofu wajika mtandaoni. Lazima tuwaone. Kwa paa ajificha hadharani. Ajifiche sehemu yote. Asitoke kwenye media. Sasa ujitoa kwenye Instagram, YouTube, Facebook, nini? Radio zote zinazungumza. Sasa ni shida hii shehe. Mpira Tanzania wao ndio wanaturudisha. Sababu waziri wa michezo anasemaje? Kabudi pale Dodoma. Serikali haingilii mchezo. Tunaheshimu TFF na bodi ya ligi. Sasa leo hii mtu anataka asema achezi. Tunakwenda mbele au tutarudi nyuma. Watu wana nembo ile. Nembo ile. Nembo ile ndio shida. Ngumi pale nembo yao ina ngumi na nini? Ndio shida hiyo.
Msemaji, tuhame basi, tuhame mada. Tuzungumzie na hiki ambacho pia kinaendelea kwenye uchaguzi wa TFF. Naona mvutano ni mkubwa sana. Wapinzani wa Wallace Karia wamekuwa ni wengi kweli kweli. Wengine wakisema hata katiba ambayo ameitengeneza yenyewe ni batili kwa sababu amebadilisha juu juu, endorsement amechukua yeye za kutosha, amevishawishi vilabu vingine kabla hata ya tarehe ya kuanza kwa uchaguzi. Kwako wewe kwanza nataka kufahamu msimamo wako. Unahitaji Rais Wallace Karia aendelee kuongoza mpira ama unahitaji changamoto nyingine ije?
Karia kwangu mimi kwanza tangia ingia madarakani na muunga mkono Yanga kacheza fainali, tuingia AFCON mfululizo, ni kiongozi wa Wallace Karia, abi tumpongeze, tumpe mambo yake
Timu mbili zote zimefika fainali kwenye msimu wake.
zote, abi tumpongeze, tumpe mambo yake. Na kafikisha Tanzania kucheza AFCON mara mbili mfululizo. Mambo mengi sana, wanawake, watoto, wanawake wachukua kombe la CECAFA, uongozi wa Wallace Karia, vitu vingi sana. Wajenga kituo cha mchezo Kigamboni na Tanga na Wallace Karia. Kwa yani ukiwa mtu anamzodoa Wallace Karia aje football. Hili mtu mzodoa msifie kwanza. Zeni umkosoe. Sasa mtu unajua msifia, unamkosoa. Sio tu football. Msifie maendeleo ya mpira ni Karia kasababisha, ni Karia. Sio mtu mwingine, ni Karia. Na kuleta chani ni Karia. Africa Football League akichana na Simba 23 ni Wallace Karia. AFCON tena 2027 ndio Wallace Karia. Na ni mwenyekiti ya maliza AFCON na ni mjumbe wa CAF. Ana miezi miwili tangu achaguliwe. Sasa Mungu akupe nini? Ni jambo la kuipongeza Tanzania.
Kwa hiyo hawa ambao wanazuka na kuanza kumchafua mitandaoni, hawa wanatumwa na nani msemaji, kwa wewe unavyohisi?
Ndio maana kama hao watu waitafakari sio tu football wenye kuivuruga kumchafua Wallace Karia.
Au ndo ajenda za watu wa Yanga kama ambavyo wanahitaji wao kuweka rais wao na mtaka wao, viongozi wa bodi ya ligi wanaotaka wao, ama na ajenda zao wanazifanya?
Ndio maana wao wanaanzia watakuanzia huko paka kwenye media Azam kumtoa, kuvunja mkataba wa Azam ili aingie mtu mwingine, ndio shida. Ndio maana kama hivi huyo mtu aliyechukua fomu 500,000 bwana na familia yake. Karia iko madarakani, kashashikilia makali, ni ngumu. Ana watu wadhamini wote wako chini ya Karia. Ni ngumu sana. Mimi naona hivi wao wanajisumbua.
Yuko miongoni mwa wapinzani ambao wanaonekana huenda wakaenda kutoa changamoto ya kutosha ni kwake Dr. Mshindo Msolla pamoja na Ali Mayay Tembele, ambapo wao wamesharudisha fomu kupitia wawakilishi, akionekana Ali Mayay Tembele akiambatana na Dominic Salamba. Unadhani hawa ni watu pia wanatosha kuja kuongoza mpira wetu?
Kwani msimu waisha katika gombea Karia, Saikopa Limai akaambiwa ni sana sifa, alipata Limai akapewa na sikapewa Karia. Hata Mshindo Msolla sikaongoza Yanga African. Yanga African yafika wapi? Kafika wapi? Kama kwa kuna mtu mpira, mbona hatumuoni wa timu aina yote au kuna taasisi ya mpira? Ili uonekane kuna mtu mpira, uonekane kuna taasisi ya mpira. Alivyoacha madaraka Yanga African, Yanga yupo sasa hivi. Hayupo. Tutamwona Alex Ngai mjumbe wa Yanga African, tutamwona makamu mwenyekiti Arafat Saidi. Tunamwona iko engineer anapambana mwenyewe na watu wake. Yeye mbwa msombo haonekani kama mtu wa football. Alipomaliza madaraka yake ilikuwa sehemu ya Yanga. Tunaona Simba Mangungu yupo madarakani, unamwona mzee Dalali, unamwona Adelage, unamwona Said Mkwabi mwenyekiti alijiuzuru kipindi kile mwenyekiti, unamwona Triageni, wajumbe mbalimbali wote kwenye kamati za Simba tena za kudumu. Asano tunamuona mpambanaji, tunamwona Mame Nasoro, tunaona Idi Kajuna, Saidi Chuli, tunaona kuna football. Yeye mbona haonekani kuna Yanga kama kwa mtu football, kama kwa atakutetea mpira Tanzania utoke. Elake na alio 500,000 ikwale na familia yake. Namshauri sana mzee Msolla, nafasi ya pati uonekane kuna football ili watu fulani yupo. Kwa hiyo anaonekana kuna mpira tunampa. Hasa leo hiyo itokeza mtu pembeni, hata kuna sehemu mpira haupo. Msiba mzito huo.
Lakini ndio wana Yanga wanawasapoti sana hawa waweze kuchukua kijiti hicho cha urais.
Ndio mwanzo ambaye kurudia wale support ambayo itafakari kichwani. Nyuma kuna panzia. Nyuma kuna panzia. Leo hii naona kama narudia tena. Mbuto nani huyo?
Karia Msolla, yes.
Mshindo Msolla kuna football yupo. Takayemaliza muda kijita cha engineers.
Lakini bado ni mtu wa mpira yule.
Ni mtu wa football lakini mbona haonekani kuna sekeseke? Namuona na ule hata Alex Ngai, namuona nani huyu Ali Kamwe, tunamuona nani yule Aliwatani, wanakaa wenyewe. Yeye mbona haonekani kuna football? Ndio maana kulisha Simba haonekana pale, unamuona Triageni, unamuona huyu Kesi Magoli, viongozi wa staff Simba tunaona kuna football. Yeye mbona haonekani nani Msolla?
Waheshimu mtu kwa madarakani. Wewe ndugu mwandishi habari. Waheshimu, ni ngumu za kumtoa yuko madarakani. Kijiti kakishikilia yeye. Mimi neno langu la mwisho, naomba sana TFF watongezee wachezaji, wamalizie watatu wa kigeni wafike 15. Wafike 15 ndio ombi langu. Wa kigeni kuna 12 wafike 15. Ndio mpira unakuwa Tanzania. Sio 12 tena. Na ndani wacheze 8 au 9. Na hii ndio ombi langu kubwa sana. Waongeze wachezaji 15 wa kigeni. Tutoe wachezaji 12. Ndio tutapata mpira. Sisi tunaona sasa hivi Simba kacheza finali. Tunaona wenzetu huko washatoka wachezaji watatu. Lazima ongeze wachezaji wa kigeni. Ndio mpira Tanzania unakuwa. Tutoke kwenye siasa, tubaki kwenye football ndio tunatoboa. Tutoke kwenye siasa, turudi kwenye football, si ndio tunatoboa.
Mimi nimemaliza.
Asante.